Kupitia kwa mbunge wao Josses Lelmengit kuweka kipaumbele suala la miundo msingi muhimu katika eneo hilo, bunge hilo. Hii ni pamoja na ujenzi wa barabara ili kuzuia ajali za mara kwa mara kama anavyoarifu Ian Keitani.
Wakazi hao wa Kapsabet, eneo bunge la Emgwen, kaunti ya Nandi, wamesema kwamba ajali imekuwa jambo la kawaida katika mji huo kutokana na hali ya barabara, kwani ni ndogo mno, wakimtaka mbunge wao Josses Lelmengit kushirikiana na Rais William Ruto kuhakikisha kwamba upanuzi wa barabara unapewa kipaumbele.
Tuko na shida kwa hii barabara, kila siku watoto wanagongwa kwa hii barabara na wamama. Tunaomba bumps pale pale Total mpaka hapa sasa mpaka Classic. Tetea sisi kabisa kwa upande wa ile pesa ungepea sisi 100 moja kwenda ongeza uwekea sisi bumps. Hiyo ndio ningependa kuomba sisi wananchi na wafanya biashara wenzangu.
Kando na upanuzi wa barabara, wenyeji hao haswa wafanyabiashara wamemsihi Lelmengit kuingilia kati swala la ujenzi wa soko kuu, kwani soko hiyo ipo kwenye hali mbovu, swala linaloathiri biashara yao mno, huku washikadau katika sekta ya uchukuzi wakitaka kituo kuu cha magari mjini humo kukarabatiwa.
If you go inside this market, hakuna pale tunatembelea kwa market. Hata ukitembea hapa ndani unaweza kuanguka kwa shimo. Kwa hivyo tunataka tu reinforce ama kutengenezwa hapa vizuri. Hatuna bypass katika Kapsabet town ambaye tunaweza pita huko tukienda Kamataru huko, tukienda huko Musubejo hakuna. Kwa hivyo ukikaa chini ujue ya kwamba tunataka area hii itengenezwe vizuri.
Kwa upande wake, mbunge huyo amewaahidi wakazi hao kuwa masuala ya uchukuzi na miundo msingi muhimu yatashughulikiwa haraka iwezekanavyo, akiashiria kwamba atashirikiana na KENHA kwa ukarabati wa barabara kuu kutoka Eldoret kuelekea Kakamega kupitia mji wa Kapsabet ili kuzuia ajali za mara kwa mara.
Barabara yetu ni narrow sana, kuanzia Eldoret mpaka Kapsabet iende all the way mpaka Javakali. Hiyo ni mambo ambayo tutashughulikia. Mimi kama engineer wakati ule nilikuwa nimesema.